Vamos vencer, Moçambique, nossa terra gloriosa. Pedra a pedra construindo um novo dia. Milhões de braços, uma só força. Oh pátria amada, vamos vencer.
Ripoti za AYO TV pamoja na millardayo.com, marais kutokea nchi tano ikiwemo Afrika Kusini, Botswana, Malawi, Zimbabwe na mwenyeji Msumbiji walihudhuria kwenye mkutano ambao kwa upande wa nchi ya Tanzania, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi amemwakilisha Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, katika mkutano huo wa wakuu wa nchi za maendeleo kusini mwa Afrika SADC.
A vai minar o alcance dos nossos objetivos de aprofundamento da integração regional e desenvolvimento, no quadro do Plano Estratégico de Desenvolvimento Regional,
Mwenyeji wa mkutano huo, Rais Filipe Jacinto Nyusi, amezishukuru nchi wanachama na kuomba kuendelea kuzidisha mashirikiano katika kuhakikisha hali ya usalama inaimarishwa zaidi.
polícias e policiais, o que revela a importância da partilha efetiva de informação entre os organismos competentes.
Inaimarishwa zaidi na sio tu katika eneo la Cabo Delgado, lakini kwa nchi zote wanachama na kuhakikisha zinaondoa kabisa swala la ugaidi. Mapema katibu mtendaji wa SADC Dr. Stargomena Tax amesema.
Suala la ugaidi ni gumu, haiwezi kuachiwa kwa nchi moja, na ndio maana sisi kama jumuiya tunakuja pamoja kuona kwamba pamoja na jitihada zinazochukuliwa na Mozambiki na jitihada ambazo tayari tumekuwa nazo, lakini tukitambua kwamba madhara haya yako katika nchi zingine, zipo jitihada zinachukuliwa na nchi nyingine ambazo ni jirani ya Mozambiki. Sasa kama SADC, hizi jitihada tuziweke pamoja na twende kwa nguvu zaidi kama jumuiya na kuhakikisha kwamba kweli ili tatizo linatatuliwa.
Ripoti za AYO TV kutokea Maputo, Msumbiji. Mimi ni Zanzibar TZA, naitwa Said Diswaga.